Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa yaani TAKUKURU imeiomba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa mara ya pili kumhoji aliyekuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Jamal Malinzi na katibu wake Celestine Mwesigwa. Ombi hilo limewasilishwa mahakamani hapo na wakili wa serikali wa TAKUKURU Leonard Swai mbele ya hakimu mkazi Maira Kasonde baada ya shahidi wa 11 katika kesi hiyo kumaliza kutoa ushahidi wake. Swai amedai kuwa Januari 16, 2019 waliomba kuwahoji washtakiwa hao lakini hawakuweza kwa sababu walitoa sababu zao kuwa wahojiwe siku nyingine. Katika nukuu yake, Swai ameeleza kuwa tunaomba tena kwenda kuwahoji washtakiwa kwa sababu tayari mahakama ilishatoa oda hiyo Januari 16 mwaka huu. Baada ya Swai kumaliza kuwasilisha, hakimu Kasonde alikubaliana na ombi hilo na kutoa ruhusa kwa TAKUKURU kuwachukua kwa ajili ya kuwahoji washtakiwa hao. Hakimu Kasonde alisema washtakiwa hao watahojiwa Machi 8, 2019 na kesi itaendelea kusikilizwa Machi 19, 2019. Hakimu Kasonde alisema washtakiwa hao watahojiwa Machi 8, 2019 na kesi itaendelea kusikilizwa Machi 19, 2019. Mbali ya Malinzi na Mwesigwa, mshtakiwa mwingine ni mhasibu wa shirikisho hilo Nsiande Mwanga, meneja wa ofisi ya TFF Miriam Zayumba na karani Flora Rauya, ambapo kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 28 yakiwemo utakatishaji fedha ambazo ni dola za Kimarekani 375,418. Kwa update na story kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Twitter, Facebook na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Mimi ni Mika Ndaba.